Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa mara nyingine tena ameahidi kukomesha unywaji wa pombe haramu nchini, akisema kuwa serikali imebuni sheria mpya zitakazozinduliwa hivi karibuni ili kupigana na suala hili sugu la pombe haramu. Gachagua aliyasema haya alipokuwa kaunti ya Nandi alipowatahadharisha wanaojihusisha na biashara ya uuzaji pombe haramu dhidi ya kupatikana na sheria. Tazama.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ameendelea kusisitiza lengo lake la kupiga vita dawa za kulevya nchini kwa ajili ya kuwanufaisha vijana ambao anasema wameathiriwa zaidi na dawa hizi, haswa pombe. Akizungumza katika kaunti ya Nandi, naibu rais alitangaza kuwa siku chache zijazo serikali itatangaza hatua kali zinazokusudiwa kupigana na ulevi vikamilifu.
Vijana walikuwa wanakunywa, wanalala kwa mtaro. Ameoa juzi, bibi yako kwa kitanda, yeye analala chini ya kitanda. Sasa hiyo ni boma gani? Akina mama wanalia. So hiyo tumesema pombe haramu hatuwezi kubali. Nilikuwa na mkutano siku ya Alhamisi, mkutano kubwa na kila mtu, na wiki inakuja tutatangaza hatua kali ile tutachukua, na ile maneno tumepanga, hii watu nauza hii pombe haramu ni Kenya watahama.
Gachagua aliliomba kanisa kumuunga mkono katika vita dhidi ya pombe haramu na kuwapa changamoto viongozi waliokuwemo kuwa na umoja na kumuiga yeye na rais kwa kutoa mfano mzuri kwa vijana kwa kutokunywa pombe.
Na mimi naomba kanisa pia mtusaidie. Talk to our young people, tuambie maana ya kukaa sober. Rais wa Kenya, naibu wake hawakunywi pombe. Hii watoto wetu watamalizwa na pombe tukiwa tunafanya kazi gani? Hatuwezi kubali. Hii Kenya hii imeharibika kwa sababu wananchi walikuwa wanakunywa pombe na viongozi wanakunywa pombe. So hakuna mtu ya kuangalia.
Gavana wa Nandi Stephen Sang alizikemea mahakama za Nandi kwa kutumika kama kizuizi kupigana na pombe haramu kupitia utoaji wa mara kwa mara wa amri za mahakama.
Na kuna kazi ulitupatia, Your Excellency, ya kupambana na hii maneno ya illicit brew. Kidogo hapa tuko na shida kubwa na kotini. We are having serious challenges. Kila mtu ambaye amekatazwa license kotini inawapatia court order.
Gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich alitoa wito kwa naibu rais pia kuweka juhudi sawia kupambana na ukosefu wa usalama na ugaidi katika maeneo ya Baringo.
In the next few weeks ukuwe una deal na huko Elgeyo Marakwet na hapa, na wewe ulikuwa kwa mambo ya security, wewe unafaa upige kambi Kerio Valley. Ile kazi imebaki 10% kidogo ya wakora, wewe umalize, watu waishi vizuri, na pia utembelee koti moja na West Pokot na Baringo, all of us.
Naibu rais aliandamana na viongozi mbalimbali serikalini wakiwemo mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen, waziri wa elimu Ezekiel Machogu, magavana na wabunge wa Bonde la Ufa na mkoa wa Kati. Theo Macharia, Runinga ya KU.